kbc.co.ke. Sasa serikali imetenga shilingi bilioni 14 kama nilivyokujuza hapo awali nukta tatu mnamo kipindi cha matumizi cha mwaka 2021-22 kugharamia mipango ya chanjo ya kupambana na COVID-19. Katika bajeti ya shilingi trilioni 3.66 ambayo iliwasilishwa na waziri wa fedha Ukur Yatani, serikali imetenga shilingi bilioni 8.7 kwa mradi wa dharura wa kupambana na ugonjwa wa COVID-19 na pia kuondoa ushuru wa ziada wa thamani kwa bidhaa mbalimbali za madawa na pia vifaa vya kimatibabu ili kuboresha vita dhidi ya janga la COVID-19 na pia magonjwa mengine sugu. Ben Chumba anaeleza zaidi.
Baada ya Wakenya zaidi ya milioni 1 kupokea dozi ya kwanza ya chanjo ya kupambana na COVID-19 kufikia mwisho wa mwezi Mei mwaka huu, matumizi cha mwaka 2021 na mwaka 2022 kwa ununuzi na uzinduzi wa mipango ya chanjo dhidi ya COVID-19. Kulingana na waziri wa fedha Ukur Yatani, kati ya shilingi bilioni 121.1 zilizotengewa mipango ya kuboresha afya kote nchini, shilingi bilioni 8.7 zitatumiwa kwa mradi wa dharura wa kupambana na COVID-19.
The outbreak and rapid spread of the COVID-19 pandemic necessitated an urgent need to upscale implementation of universal health coverage to all our counties. Towards this end, Mr. Speaker, health sector support the various programs aimed at improving health outcomes. Mr. Speaker, of this amount, Kenya shilling 47.7 billion will fund activities and programs for the attainment of universal health coverage. Mr. Speaker, specific allocations for the Kenya shilling 8.7 billion for the Kenya COVID-19 Emergency Response Project.
Na katika juhudi za kuboresha mipango ya huduma zenye gharama nafuu za matibabu na pia vifaa vya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 sawia na magonjwa mengine sugu, serikali imeamua kuondoa ushuru kwa bidhaa mbalimbali za madawa na pia vifaa vya matibabu.
I propose to introduce VAT exemption on medicament used in our health facilities, including decongestants and food supplements. Further, I propose to provide VAT exemptions to diagnostic and laboratory reagents, artificial respirators, including therapeutic respiratory respiration apparatus, breathing appliances, gas masks, as well as medical equipment and technologies used in the provision of medical care services. It is my hope that the suppliers of this medicament and medical equipment will reciprocate by making their prices affordable.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.